Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media. Ikiwa leo ni siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022, juma la pili la Dominic la Pasaka mwaka C wa Kanisa, na pia ikiwa ni sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia Ufuasi na Uenezaji Injili ijulikanayo kama Agape Center iliyoko Mbezi Kibanda cha Mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 14, na Injili ni Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Na sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma wale mitume 11 na anawaondolea hofu, anawaondolea wasiwasi, anawaondolea mashaka, jambo ambalo ndio ugonjwa mkubwa tulio nao sisi katika maisha yetu. Mara nyingi tunakosa ujasiri wa kutangaza habari njema. Tunakosa ujasiri wa kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaogopa sana. Lakini leo Yesu anatutia moyo sote na kutupatia ujasiri. Na ninakuomba ndugu yangu mpenzi, ukishapata ujasiri wa Bwana wetu Yesu Kristo, toka, nenda kahubiri habari njema kwa watu wako. Hubiri habari njema kwa ndugu zako. Hubiri habari njema kwa jamaa zako. Hubiri habari njema kwa familia yako. Ukawe mtangazaji wa habari njema. Kwa ubatizo wetu sisi ni wahubiri wa habari njema. Kwa ubatizo wetu sisi tunapaswa kutangaza habari njema. Nyumbani kwako una familia, wafundishe habari njema, wafundishe maadili, wafundishe namna ya kusali, wafundishe kumjua Mungu, wafundishe kuheshimiana, wafundishe adabu njema. Anza na familia yako hata kabla hujatoka nje. Usije ukadhani kwamba kuhubiri habari njema lazima ukasimame madhabahuni mahala fulani tu. Wale wanaotuzunguka ndio kundi letu la kwanza la kuwahubiria habari njema. Hubiri habari njema kwa maisha yako. Muhubiri Yesu Kristo kwa maisha yako, maneno yako, matendo yako. Vile ulivyo na pale ulipo ndio sehemu yako ya kwanza ya kuhubiri habari njema. Usitafute mahala ambako unasema kwamba labda lazima niende mahala fulani. Pale ulipo, vile ulivyo, mazingira ulionayo, hapo ndipo unapopaswa kuanza kutafuta namna ya kuhubiri habari njema, na wewe ni mhubiri hivyo ulivyo kwa ubatizo wako. Yesu Kristo anatenda kazi pamoja na wale ambao wako tayari kumhubiri yeye mwenyewe. Na ndio maana kwenye Injili tunasema naye Bwana akitenda kazi pamoja nao, maanake aliambatana nao akiwasindikiza akiwa katika maisha yao. Na wewe ukiamua, ukikubali kuwa mtangazaji wa habari njema kwa maisha yako, kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa kazi zako, katika ofisi yako, kwa shughuli zako, kila lolote unalolifanya, Yesu Kristo hatakuacha, ataenda pamoja na wewe na atafanya kazi pamoja na wewe. Ondoa hofu, Ondoa wasiwasi, ondoa mashaka, nawe utaona Yesu akitenda kazi pamoja na wewe. Nami ninakuombea baraka na neema za Mwenyezi Mungu zidumu kuwa pamoja nawe, na Mungu akubariki.